Ukindo, naomba uniambie ni kipi kinachoendelea kati ya wewe na mke wangu?
Siri za kitandani, siri za kitandani. Oh.
Ndio kama nilivyokuambia.
Najua Mishi, kinachosababisha mimi usinipende ni kitu kimoja tu, sababu ile tatizo ambalo ninalo mimi, na ila sasa nianze kulichunguza nijue shida nini. Mishi, mimi bado nakupenda, na hapa nimekuandalia zawadi nzuri sana kwa ajili yako Mishi. Hebu nusa hii ua, unasikia harufu yake? Ili ua inanukia vizuri sana, hata perfume wakasome. Basi kamata hii zawadi.
Asante. Ila nisikilize Shagongo nikwambie. Hii ni mara ya tatu sasa. Ni jambo ni lile lile. Jogoo hapandi mtungi. Mi mwanamke nahitaji kuridhika. Inabidi wewe uniridhishe. Ataniridhisha nani kama sio wewe?
Ndio maana nimekuambia nitalifanyia kazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila leo ndio iwe mwisho. Na kingine, utakaponikuta na mwanaume, sitaki utie huo mdomo wako. Unyamaze kimya. Nahisi umenielewa.
Nakupenda.
Unajua ilinipa sana wasiwasi na mawazo mengi sana. Ni kwa nini ameniuliza swali kama lile? Sijajua amefikiria nini ama amegundua kitu gani.
Unajua mimi mwenyewe sasa hivi pia nyumbani mara nyingi huwa ananiuliza hilo swali. Lakini pia mi hofu yangu kubwa iko kwa Kasi. Na hisi Kasi ndo atakuwa amemwambia.
Inawezekana ikawa hivyo.
Iko hivyo. Afu unajua nini? Kwa kipindi nilichofikia sasa hivi sikufichi Ukindo. Yaani ni muda ambao natamani sana kupumzika kuliko hizi kelele kelele. Yaani unajua kuna wakati natamani kupata mahaba ambayo wanapata mama wajawazito kwa wanaume zao. Lakini nakuona uko busy sana kiasi kwamba unajisahaulisha.
Aisha, mambo yenyewe jinsi yanavyoenda unaona jinsi yanavyozidi kuwa magumu. Halafu wewe tena unataka uzidi kuwa karibu na mimi.
Hivi unadhani ni bomu la aina gani unataka kuitengeneza?
Sasa mimi najali? Yaani hata bomu lidondokee katikati ya mji lilipue nyumba zote, tubaki mimi na wewe. Anyway, I don't care, mimi sijali. Si unaelewa mpaka hapo? Kitu kikubwa ambacho sasa hivi unatakiwa kujua, wewe hutakiwi kukaa mbali na mimi. Nadhani unatakiwa kuelewa hilo. Nakaribia kuwa mama mtoto wako. So unatakiwa kuwa care kwa ajili ya kumpokea mtoto na sio kufanya mambo yako ya kijinga ambayo unayafanya sasa hivi.
Alafu wewe unajua mambo mimi sipendi.
Mwenyewe naona aibu. Naona aibu. Malaya tu.
Oya wewe. Unachungulia vipi?
Tulia mwanangu.
Wewe si shemeji mwanangu.
Tulia basi mwanangu, unaniharibia.
Yule si shemeji yule mwanangu.
Mwanangu utaniharibia mwanangu.
Hizi dharau unajua.
Wewe mwanangu tulia basi vipi?
Nini sasa nini?
Najua wewe ni demu wangu mwanangu, lakini hiyo haikuhusu mwanangu, mimi ndo inanihusu.
Oya, jue mwanangu mimi roho inaniuma mwanangu ninapomwona shemeji mwanangu anatembea. Oya wewe oya sio kweli.
Tampataje mwanangu? Wewe tulia. Bobo, nisikilize mwanangu.
Oya tuko na tukalianzishe basi. Mbona hivyo? Mbona kinega mwanangu wewe?
Mwanangu na wewe mwanangu unakuwa kinganizi mwanangu, hauelewi mwanangu. Hauelewi.
Ah.
Wewe mwanangu. Yeye tafuta bifu kati ya mimi na wewe. Tutamfundisha mwanangu.
Ah. Sema baridi. Sema baridi au sio? Tuondoke.
Unajua nini babe? Mwenzako tangu nimekuwa na wewe, yani nina furaha. Nina furaha yani hata sijui hata nisemaje yani. Yaani baby natakiwa hata siku moja twende basi hata kijijini. Kamuone mama yangu, baba yangu wakujue. Sasa baby mbona unaniangalia hivyo lakini? Kwani kuna shida? Hmm? Kuna shida na kuuliza? Maana sikuelewi, sijakuzoea hivyo. Mbona uko hivyo, shida nini? Kwani mimi nimemkosea nini? Sijafanya chochote hata sielewi. Namuongelesha mtu ananiangalia tu kwa dharau. Ee Mungu, ngoja. Itabidi nikamuulize.
Siri za kitandani, siri za kitandani, siri za kitandani. Oh.
Sema kazi kali mtu mzima.
Au vipi?
Ya, nimezielewa hizi.
Utawala wenyewe tunaelewa kwenye anga zetu waga tubahatishi.
Si mali tu muda wote, si unaelewa zile. Hapa yenyewe utawala mimi najikataa kama vipi mbona.
Sema siku hizi umebadilika kweli yani.
Maandalizi kwani hujui mbele kuna nini mtu mzima? Yaani maandalizi ya sikukuu. Wewe nisikie nikwambie mwanangu. Hizo pigo unazotaka kuniletea mimi sifagilii. Mimi ni mkazaji ujue mboi, usitaki kunibaishia. Habari za kunichwela uongo.
Kanoza.
Kumbe mtoto ni chombo hivi. Jamani. Na mdada wa saluni kutengeneza vidoli doli kama mtoto.
Ila wewe.
Na umeweka na kope kabisa. Ushaanza kuwa mjini.
Ni kidogo tu nimeweka.
Sio kaanza kujichubua tu.
Ngozi yangu hii mamangu kwanza aliniambia nisijichubue. Niwe hivi hivi soft. Kidogo cha mpakua.
Nashukuru kwa kunizoea maungoni kiasi hicho mpaka unaniita hilo jina. Anyway, sina appetite ya kugombana. Naomba unipishe, nataka nifanye kitu na mwanaume wangu. Usinibandulie macho, naomba ushuke. Yaani toka nje unipishe. Nataka niongezee nywele kwa mtoto. Ha?
Dada tayari. Hai.
Alafu naomba nikuulize swali. Kuna kitu chochote umemwambia Chanzi kuhusu mimi na Ukindo?
Sasa ndo unanifumbua macho. Kiukweli nilikuwa sijamwambia kitu chochote Chanzi. Ila ukiendelea kunisumbua kwenye penzi langu, nitamwambia kila kitu. Yaani narudia tena, nitamwambia.
Pale mtu anapogundua udhaifu wa adui yake. Basi usijali kipenzi. Wewe rudi kitandani. Hata usijali. Rudi tu kwa bwana wako, mkaendelee na shughuli zenu. Ila acha nikwambie kitu. Unatakiwa kufunguka mwanamke, na unatakiwa kutumia sana akili. Imagine mwanaume amekubali wewe utoke ili tu aweze kuenjoy na mimi. Haujang'amua kitu tu hapo. Dada, mimi mtamu. Afu mimi sio mtamu tu. Michezo naijua. Sema kwa sababu kwa kipindi hichi kaamua kukuchezea wewe. Afu mimi hamna staili ambayo sikai. Yaani japokuwa nina hii mimba unayoiona, lakini dada kanyia mbingu mimi nakaa tena vizuri, bwana wako anajua. Hiyo paka kanusa bomu ndo kabisa.
Mimi napiga msamba kitanda mwisho huko hadi kule namaliza mimi. Dada wewe unaweza? Yaani sana sana wewe umebinuka huku. Yaani umebandika kope mapenzi unaweza wapi? Dada wewe yaani wewe umemaliza sana umekaa hivi. Kama ng'ombe. Bye.
So mtu wangu yule.
Sio mtu wako na pale mko mnafanya nini? Kabisa mnashikana shikana mara mguu kaeka huku mara kananili huku. Alafu mtu apite eti aseme mpo kwenye mahusiano.
Kwani Mariamu kutukuta tumekaa pale ndio kusema labda sisi tuka tunatongozana? Kwani umjui yule?
Nikwambie tu ile sio nimekwambia simfahamu. Ningekuwa namfahamu nisingefika pale nikaanza kuuliza maswali.
Mariamu. Unamwona yule pale? Ni mke wa Stavina. Na unajua kabisa Stavina ni mzee wa michongo. Tukichukua mazingira yetu tunampelekea yeye. Kwa hiyo sio kwamba mimi pale kwa nini kwa pale sina namtongoza au tunatongozana.
Mke wa Stavina? Hata Stavina mwenyewe angekuta pale angejua tu kinachoendelea. Mimi ni nani nisijue? Alafu mimi sio mtoto mdogo wa kunificha ficha mambo ya ovyo.
Mariamu, sikiza nikwambie kitu. Sawa. Naweza nikasema labda ndio pale nilikosea kwa sababu umenikuta niko pale nipo naye, ndio. Mimi nakubali nimekosea. Basi naomba nisamehe.
Kwangu msamaha hata hauwezekani. Kila mtu afanye mambo yake.
Mariamu. Mariamu. Naomba nisamehe. Na kwa mambo ambayo yametokea juzi pia naomba nisamehe. Afu usisahau kuwa mimi nakupenda. Ndiyo najua sina waoni, tunafanya michongo mingi. Lakini muone nimependa.
Unanipenda? Unanipenda ndio ungekuwa pale unashikana shikana na yule dada. Alafu nikukumbushe tu. Mimi na wewe mapenzi yetu sio kugandana gandana kama lugha. Kufanya michongo kila mtu aishie na pilika zake.
Mariamu.
Niache bwana. Niache bwana.
Ah, Bobo. Ah. Chukua huyu picture huku kama yale maneno ulioniambia. Kumbe nakuuma. Eti msela kumbe chula tu. Ah. Mwanangu, mimi sijawahi kupigia magoti. Sasa ndio nimeona kwa macho yangu wewe unapiga magoti. Tena mbele yangu.
Usinizoee, sawa? Usiniletee mazoea, nitakuzingua. Gani?
Nakusubiri mpenzi wangu.
Basi arudi.
Baba, kwa nini unatutia aibu kiasi hicho? Hivi wewe ni mtu gani ambaye hujui kubadilika, eh? Ulikaa chini na mwanao mkaongea, swala la pombe baba achana nalo, unatuzalilisha. Unatutia aibu watoto wako baba, kwa nini uelewi? Hebu jione namna ulivyo. Mtaani wanakutazama vipi wewe?
Achana
Hizi.
Yaani nyie mko hapa kwa ajili ya kunichongoza mimi, si ndio? Kujenga bana.
Yaani umefanya ya kufanya umeona haitoshi. Bora uende ukachukua ile lipaka la baa lile. Baba kweli.